Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso ameagiza kukamatwa na kuwekwa ndani kwa mhandisi wa maji wilaya ya Muleba mkoani Kagera Boniface Luhoko kutokana na kumlipia mkandarasi karibia fedha zote za mradi wa maji Katoke wakati mradi huo hautoi maji. Taarifa kutoka Muleba inasomwa na Goza Chuma.
Naibu Waziri Aweso ametoa agizo hilo akiwa katika eneo la mradi alikofika kujionea hali halisi baada ya kupata taarifa kuwa pamoja na serikali kutoa fedha nyingi ili kuwaondolea wananchi adha ya maji, bado wananchi wa eneo hilo hawapati maji.
Kwa sababu kama fedha zimeletwa zitatue tatizo la maji, alafu maji hayapo, watu wanakula kula fedha, wanataka kubandika, hicho kitu hakiwezekani. Sasa hivi tunakwenda kuanzisha wakala wa maji vijijini, lakini wasimamizi ni hawa hawa. Sasa kama tunaanzisha wakala alafu wasimamizi hawa hawa, si sawa na kutoa mkono wa kulia kuleta mkono wa kushoto. Lazima tuwajibishane.
Mimi nilikuwa sijajua kwamba huu mradi umekabidhiwa na umeisha kwa sababu sijawahi kupata maji. Mimi hata maji naenda kuchota kule chini Luongola. Naona mapaipu hayana maji. Wanasema hiki kisima cha maji hakitoi maji. Hata kwetu kuna kisima pale lakini hakitoi maji.
Mpaka leo hii tunaposemea hapa, Mheshimiwa Waziri, hakuna maji, hakuna maji.
Awali wakiwa katika ofisi za halmashauri ya wilaya Muleba akihojiwa na naibu waziri huyo, mhandisi huyo amejibu kuwa mradi huo uliotarajiwa kukamilika Mei 2014 kwa gharama ya shilingi milioni 476, huku shilingi milioni 404 zikiwa zimekwisha lipwa kwa mkandarasi, umekwisha kamilika lakini bado upo chini ya uangalizi wa mkandarasi husika.
Mheshimiwa Waziri, mradi baada ya kukamilika na kuanza kutumika, kuna changamoto zilijitokeza kwenye mradi.
Ushakabidhiwa hujakabidhiwa?
Mradi tuliwakabidhi wananchi waanze kuutumia.